Nimefurahi kuwaona kwa kweli, maana ni muda hatujaonana, lakini ninapopata fursa ya kukutana na nyinyi mimi napata faraja, lakini pia najisikia ni kwamba niko na kundi langu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, nilipata barua yako nafikiri kama wiki mbili hivi. Akaniambia wananchi tuna mchango kwa ajili ya ujenzi. Na kwa sababu tumepata shirika hili linatukamilishia mradi kwa 70%. 30% ni sisi wananchi. Kwa hiyo mimi nikasema pamoja kwamba ni mbunge wa mkoa, mimi nahudumia kata 142. Yaani mkoa mzima unavyouona, Simanjiro, Kiteto, kote huko ni kwangu. Kwa hiyo nikasema na kijiji cha Endanoga mimi ni mwananchi wao pia. Kwa hiyo na mimi nilete mchango wangu. Lakini yote haya ni kuona kwamba kuna maendeleo, na hasa kwenye sekta ya elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maendeleo. Na hata hii tu kupata hizi taasisi, So They Can wameanza muda mrefu. Wamefanya kazi kubwa kuanzia kule Mamire ukija mpaka chuo cha walimu kile cha Mamire. Wamekuwa wakiendelea kutoa ufadhili kila eneo, na hasa kwenye mambo ya sekta ya elimu. Wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini haya yote ni mazingira mazuri yaliyotengenezwa na serikali. Kungekuwa hakuna amani, hakuna utulivu, basi hata wenyewe walishaondoka. Na ndio maana tunasisitiza wananchi tulinde amani yetu ili haya mazuri tunayoona leo tuendelee kuyapata.
Kwa hiyo kwa msaada wako tunakushukuru sana. Mungu aendelee kutangulia. Hata mimi mahali nikafika nikaona kama nimekosea kuandika 10, nikaandika 20 nganipa naona. Kuna mahali sana jilaumu. Lakini sema hicho ili nilichopewa nashukuru sana. Yeah. Kwa hiyo karibu sana Endanoga.
Mheshimiwa, ninayeongea majina naitwa Alois Mzee Ng'umbi, ni mtendaji wa kata hii ya GALLAPO. Kiukweli tunawashukuru sana serikali mheshimiwa kwa miaka hii mitano ya nyuma iliyopita na hii ambayo tumeianza, kata hii ya GALLAPO imepokea miradi mingi sana ya serikali. Na hata kwenye ilani ya chama wakati tunasoma mwaka jana, kata ya GALLAPO imetekeleza miradi ya zaidi ya bilioni 2.6 ambayo ni miradi mingi kwenye ngazi ya kata na vijiji.
Kwa kweli Mungu akubariki sana. Lakini pia nikushukuru kwa michango yako hii ambayo umekuja kutusapoti kwenye kazi yetu ya maendeleo katika shule hii ya Endanoga. Kwa kweli umetushika mkono hapo, wananchi hao wanafurahi, au serikali ya kijiji imefurahi sana kwa sababu umewaongezea nguvu. Kwa kweli waendelee hivyo hivyo kututia nguvu ili angalau kazi ya maendeleo iweze kusonga mbele.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edmund Kiumba, ni afisa elimu kata ya GALLAPO. Tunakushukuru sana naibu waziri kwa hiki kikubwa ambacho umekuja kusaidia kijiji cha Endanoga, hasa hasa shule ya msingi Endanoga. Ujenzi huu ni wa madarasa matatu ambayo mwisho wa siku yatasaidia sana walimu pamoja na wanafunzi. Shule hii ina upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa na ndio maana ofisi ya kijiji wameamua kukuomba msaada. Tunakushukuru sana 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 kwa hiki ulichokifanya. Tunaomba Mungu akubariki sana katika safari yako na kazi zako. Asante sana.